Marahaba mama shao.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Za huko?
Sasa huko nitokako salama, nilipita shamba hapa. Kidogo maendeleo ya shamba sio mabaya, ila panahitajika kwenda kulima. Maana kidogo mazingira yake majani yameanza kuota.
Ni kweli mjomba, hivi juzi kati nilipita pale shamba, nimeona majani yameota sana kwenye mihogo.
Mama, tulikuwa tufanye twende tukalime kule.
Ni sawa wanangu, lakini mimi ninavyoona, yaani tunaishi kama sio binadamu, maana naona ni roho tu ndio imebaki. Mimi hata zile nguvu za kwenda shamba nashindwa.
Nikutoe hofu mama. Kijana wako nipo. Nitapambana kuhakikisha familia yangu inapata kula, inapata kulala na hata ikiumwa nahakikisha nimepeleka hospitali na uwezo wa kuhudumia. Nitapambana na nitaendelea kupambana kwa ajili ya familia yangu. Nitapambana hadi tone langu la mwisho, hata kama dunia imetutema mama. Nitapambana kwa ajili yenu. Nikutoe hofu.
Sawa mwanangu.
Hata mimi mjomba nitakuwa upande wako milele na milele.
Nashukuru sana. Unanitia moyo mjomba wangu. Nashukuru sana. Mimi nitaipambania familia yangu.
Mwanamke, kwa nini unakosa kuweza kujua thamani ya uwepo wako kwenye moyo wangu? Wahisi ni lipi nifanye jema kwako, labda unaweza kuona thamani ambayo unayoitenda dhidi yako. Inafika mahali mimi naweza kuumia.
Hivi halokwambia nani mimi kama na shida kupendwa? Hmm? Kujitathmini wewe mwenyewe jinsi ulivyo, hueleweki hapa ulipo, kapuku. Yaani cha kwanza pesa una, kuvaa kwako mwenyewe kituko, kula yako yenyewe shikamoo kwa mka marahaba, alafu nanitaka mimi, yaani mimi mwenyewe niongeze mzigo juu ya mzigo. Utanipa nini wewe mwenyewe hapo ulipo? Una cha kunipa mimi wewe?
Habiba, iko hivi, unaweza kumhukumu mtu kutokana na muonekano wake. Otherwise kwamba endapo ukaweza kujua kile ambacho anaweza kupambana kwa ajili yako, ungeweza kujua kabisa kwamba wewe ni tunda kwake. Sidhani kama unaweza kuzungumza maneno kama haya.
Nielewe we kaka, usiwe king'ang'anizi. Sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Na hicho kae kajitokea hata siku moja nikakupenda wewe ama nikakuhitaji katika maisha yangu. Elewa hilo. Sikupendi, sikutaki baba.
Habiba, Habiba, Habiba. Hivi baba, unawezaje kumtongoza mama mpaka akakuelewa? Ni kipi ambacho unachokikosea kwangu? Au maskini wangu imekuwa ni tatizo kubwa sana mpaka napelekea kuwa hivi? Najibidiisha, najituma, lakini bado simanzi kwenye moyo wangu nimekuwa ni kigezo kikubwa sana na kuwa navilia ulio usiokuwa na ukomo. Inshallah, ipo siku Mwenyezi Mungu atanielewa kilio changu.
Simama mwanangu, dunia hii imejaa watu wenye macho makali, lakini mioyoni mwao ni vipofu. Kumbuka, mtu mwema si yule anayekupa zawadi, bali ni yule anayekusikiliza hata unapolia kimya. Usiache wema wako ufe kwa sababu ya ukatili wa mtu mmoja. Maji safi yanapita hata kwenye tope. Wewe endelea kuwa maji hayo mwanangu, hata kama dunia itakutupa kwenye tope kila siku.
Hivi James, una siku 3 sasa hujarudi nyumbani, alafu leo hii unarudi uko na hali hii. Jamani, si unanidhalilisha kweli mume wangu?
Unasemaje? Najua kwanza thamani ya miwani. Hii miwani ina thamani kuliko hata wewe. Alafu mimi naongea na wewe unakaa kimya unaniangalia kama vile unajua mimi ndio mume wako, hata kama wanishangaa umeona mimi. Unaona miwani thamani yake inakuzidi wewe. Leo sio kaivunja. Sasa nasema nakuuliza, unapika nini humo ndani? Eh?
Yaani mimi nakuuliza vyengine unanijibu vyengine.
Na njaa mimi.
Kwa hiyo ndio umeamua kwenda kulewa huko ili uje hapa uniambie maneno yako ambayo hayaeleweki.
Mimi nimeelewa. Nakuuliza mimi nimeelewa? Wewe mwanamke, mimi nimeelewa? Nakwambia hebu chukua miwani weka ndani, peleka ndani. Nimesemaje? Peleka ndani.
Yaani hata kama umenichoka lakini sio kwa staili hiyo.
Bibi. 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 Bibi, usifanye hivyo bibi. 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 Nitarudi bibi. Lazima nikamwokoe mjomba. Bila hivyo watamuua.
Vipi? Vipi Saidi?
Wamuua. Wanamuua.
Nani?
Mjomba, mjomba.
Yuko wapi? Hebu ongea basi.
Kule wanamchoma moto.
Wapi? Wapi?
Wanadai kuwa ni yeye ni mwizi, wanadai wapo kule wanamtia moto, atakufa.
Yuko wapi sasa? Ah, twende. Twende, twende.
Bali
Huyo alikuwa kwenye pitapita zake jamani, huyo sio mwizi na
Anaiba.
Huyo alikuwa kwenye pitapita zake, anatoka kwenye shughuli zake, mwacheni jamani.
James, ni mambo gani hayo unayafanya? Eh? Binti mdogo unatoka naye wapi saa hizi? James, una haya, una aibu. Binti mdogo huyo unampotezea muda. Jimmy, hivi ni nini unakifanya hiki? Na we binti, huyo James anakupotezea muda, si sawa na baba yako huyo?
Hey, mama ishi hapo hapo. Baba yangu ana kadi langu la kliniki huyu. Eh? Ha, eti baba yako. Mwambie baba yangu vizuri ukimwona. Hakufananisha. Huyu sio baba yangu.
Mimi sikuyadhania hayo ya kliniki, bali ona umri wako na umri wa huyo James. Huyo ni baba na watoto. Hivi alikwambia kwamba ana familia?
Sasa mama, ukisema masuala ya mke na watoto, huyo mke watoto wa kwake yeye. Watoto wa mjini hatuna, yesi tunaangalia hizi pesa, tunazingatia maokoto. Sio, unanielewa?
Mimi siwezi kukuelewa, bali nakuonea huruma. James, umekuwa fundi. Kumbe fundi ina haya. Sijajua James.
Nenda mwana kwenda huko. Mama wengine si wanga. Si ndio uchai wenyewe huo. Eti mtoto mdogo anivisha pempazi.
Ni kwa nini sisi tu dunia imetutema, tumekuwa kama mabua ya mahindi.
Tunaweza kuwa maskini lakini hatuna sumu mioyoni.
Unaonekana una huruma nayo familia ya kimaskini eh? Unajifanya mtakatifu sana, lakini ujue mimi ndio mmeo.
Mume? Mume wa nani? Mume anayechezea wake za watu vichakani? Habiba sio mke wako wala yule mwingine. Alafu na mimi sio mali ya kununua.
Nikikukuta tena unapeleka msaada kwa kigoli na wewe kilema, utajua mimi ni nani.
Yaani James, ni heri nichomwe kisu kuliko kuacha kuisaidia familia ambayo haina hatia. Unajua nini maana ya mapenzi James? Mapenzi si fedha. Mapenzi ni huruma, na wewe huna hata tone.
Nitakunyoosha.